Mara baada ya siku ya jana wananchi kuweza kutupa karata yake kwa mara ya kwanza katika michuano ya CAF Champions League kule Algeria, ilikuwa ni mechi kati yao wakianzia ugenini dhidi ya CRBelouizdad, ambayo ni ardhi ambayo kwa Young Africans imekuwa ni kawaida wao kwenda kule, na inakumbuka kwamba kwa mwaka ama msimu ulioisha walienda kule Algeria na waliweza kucheza na USM Alger katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni CAF Confederation Cup, katika ardhi hiyo hiyo ya Algeria, na wakaweza kuchuana vikali na timu ya USM Alger katika kuwania ile kombe la shirikisho barani Afrika, ni CAF Confederation Cup, lakini wao waliambulia tu medali huku wenye ardhi yao wenyewe wakiweza kuchukua ubingwa. Na sasa jana waliweza kuanza vibaya katika michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League, wakiweza kuambulia kipigo cha magoli 3-0, ni 3-0 Waarabu wakiita hivyo. Sasa mara baada ya mechi ya jana kumalizika, afisa habari ya klabu ya Young Africans Ally Kamwe, Ali Shabani Kamwe ameweza kufunguka kuelekea mchezo unaofuata ni tarehe 2 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, michezo nyingine tena dhidi ya mafarao wa bara la Afrika, soka la Afrika ni Al Ahly. Na hapa ameweza kutoa mwongozo mzima wa ratiba kutoka kule nchini Algeria na kuweza kusema timu nzima itaweza kufika siku ya Jumapili majira ya saa 10 alfajiri. Lakini kwa mengi zaidi, huyo hapa Ally Kamwe akaweza kufunguka zaidi mara baada ya mechi ya jana na akisema kwamba mechi inayokuja ni muhimu zaidi kuliko mechi ambayo imeweza kumalizika hapo siku ya jana. Huyo hapa Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya Young Africans, akiweza kufunguka zaidi mipango ya safari kutoka Algeria kuweza kurejea nyumbani Dar es Salaam, Tanzania. Kule Instagram nenda napata koja moja la official Motra Msoni, kule Instagram pia nenda tunapata koja moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa. Huyo hapa Ali Shabani Kamwe akiweza kueleza kinagaubaga safari nzima kutoka kule nchini Algeria kuweza kurejea Dar es Salaam, Tanzania.
Ratiba safari ikoje sasa baada ya mchezo huu? Yanga anatarajia kuondoka lini? Watapitia njia gani mpaka kufika Dar es Salaam? Na ratiba nzima baada ya kufika Dar es Salaam, timu itaripoti kambini moja kwa moja, mtawapa mapumziko?
Kwa mujibu wa tiketi ambazo tuko nazo na safari, tunatarajia kuingia Dar es Salaam saa 10 alfajiri ya siku ya Jumapili inshallah, ndio ratiba inavyotuonyesha. Kwa hiyo yanaweza kutokea tofauti kwa sababu ni usafiri, na utaingia Dar es Salaam Jumapili alfajiri. Kwa hivyo msikia Master Gamondi akizungumza, sidhani kama kuna muda wa kupumzika, sidhani kama kuna muda wa wachezaji wa kwenda kurelax, kwa sababu wananchi sasa hivi wanachokihitaji ni alama tatu za Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakitoka hapo wachezaji wetu wakifika Dar es Salaam wanaweza kupumzika kwa muda mfupi sana, alafu wanahitajika kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu mechi inayokuja ni muhimu zaidi pengine kuliko iliyomalizika. Ili ufanye vizuri kwenye Champions League ni lazima uokote alama 9 za nyumbani. Kwa mchezo unaokuja ni muhimu zaidi kuliko hata uliomalizika. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ambayo ameyatoa Master Gamondi, focus yetu kama inaelekezwa kwenye mechi Jumamosi, maana yake hatuna muda wa kupoteza, tuna muda wa kwenda kuiandaa dozi nzito kwa Al Ahly pale Benjamin Mkapa.
Ratiba safari ikoje sasa baada ya mchezo huu? Yanga anatarajia kuondoka lini? Watapitia njia gani mpaka kufika Dar es Salaam? Na ratiba nzima baada ya kufika Dar es Salaam, timu itaripoti kambini moja kwa moja, mtawapa mapumziko?
Kwa mujibu wa tiketi ambazo tuko nazo na safari, tunatarajia kuingia Dar es Salaam saa 10 alfajiri ya siku ya Jumapili inshallah, ndio ratiba inavyotuonyesha. Kwa hiyo yanaweza kutokea tofauti kwa sababu ni usafiri, na utaingia Dar es Salaam Jumapili alfajiri. Kwa hivyo msikia Master Gamondi akizungumza, sidhani kama kuna muda wa kupumzika, sidhani kama kuna muda wa wachezaji wa kwenda kurelax, kwa sababu wananchi sasa hivi wanachokihitaji ni alama tatu za Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakitoka hapo wachezaji wetu wakifika Dar es Salaam wanaweza kupumzika kwa muda mfupi sana, alafu wanahitajika kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu mechi inayokuja ni muhimu zaidi pengine kuliko iliyomalizika. Ili ufanye vizuri kwenye Champions League ni lazima uokote alama 9 za nyumbani. Kwa mchezo unaokuja ni muhimu zaidi kuliko hata uliomalizika. Kwa hiyo naamini kwa maelekezo ambayo ameyatoa Master Gamondi, focus yetu kama inaelekezwa kwenye mechi Jumamosi, maana yake hatuna muda wa kupoteza.
Tuna muda wa kwenda kuiandaa dozi nzito kwa Al Ahly pale Benjamin Mkapa.